Saccharum officinarum ilianza kulimwa huko New Papua Guinea karibu miaka 8,000 kabla ya ujio wa Kristo. Wakazi wa New Papua Guinea walilima zao hili kutokana na ladha yake tamu. Lakini miaka 350 baada ya ujio wa Kristo, zao hili lilianza kuzalishwa kama fuele za sukari katika taifa la India wakati wa utawala wa nasaba ya Gupta. Afrika inakadiriwa kupokea zao hili katika pwani ya Afrika Mashariki, hususan katika visiwa vya Zanzibar mnamo miaka 900 hadi 1000 baada ya ujio wa Kristo. Nchini Tanzania zao hili lilianza kulimwa inakadiriwa miaka 1930 pale ambapo ukoloni wa Ujerumani ulipoanzisha mashamba ya miwa na baadaye kuendelezwa na ukoloni wa Kiingereza. Shamba la mwanzo linakadiriwa kulimwa huko katika kanda ya kaskazini karibu na mlima Kilimanjaro, ambao lilianzishwa na mfanyabiashara maarufu kabisa wa usafirishaji duniani Bwana Mola Maersk, ambaye alianzisha kiwanda kikubwa sana cha uzalishaji wa sukari pamoja na shamba la miwa lililokuwa na lengo la kuzalisha sukari. Sukari ikaendelea kuwa zao linalotumainiwa na kutegemewa kama moja ya zao la biashara hapa nyumbani Tanzania, lakini kwa miongo kadhaa sasa sukari imekuwa ikikumbana na taharuki mbalimbali za uzalishaji na kudorora kwa sekta ya thamani ya uzalishaji wa miwa. Hapa nyumbani Tanzania, Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania inatimiza miaka 10 na tunaenda kuangalia kwa kina ni kwa namna gani ambavyo benki hii ya Maendeleo ya Kilimo imechangia katika uzalishaji wa sukari hapa nyumbani Tanzania. Kwa sasa viwanda vya uzalishaji wa sukari ni jumla ya viwanda 6, huku mahitaji ya uzalishaji wa sukari ikiwa ni tani 552,000 na akiba ya ziada ikiwa ni tani 650,000. Tunaenda kuangalia kwa kina ni kwa namna gani sasa Benki ya Maendeleo ya Kilimo imechangia katika kuongeza thamani katika uzalishaji wa miwa na viwanda vya sukari hapa nyumbani Tanzania. Mimi naitwa Nyamguma Mahmud, nitakwenda kuungana naye Bwana Michael Stone ambaye ni meneja wa kanda ya Mashariki kutoka Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania. Sote kwa pamoja tutajadili na kudadisi kwa kina ni kwa namna gani benki hiyo imechangia kuongeza thamani ya uzalishaji wa miwa na viwanda vya sukari hapa nyumbani Tanzania. Endelea kusalia nasi Mchongo TV, Kilimo ni Mchongo. Kama ndi kwanza unaungana nasi, basi nikukaribishe katika podcast Shambani, ambapo tunakaa na kuketi kwa pamoja kwa ajili ya kujadili ni kwa namna gani sekta ya kilimo inavyochangia ukuaji wa uchumi hapa nyumbani Tanzania. Na leo kama nilivyokujuza hapo awali, niko na Bwana Michael Stone ambaye yeye ni meneja wa kanda ya Mashariki kutoka Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania. Karibu sana.
Nashukuru sana,
Unajisikiaje na hali?
najisikia furaha sana kuwa hapa leo kushiriki kwenye hiki kipindi kwa kusudia kutoa elimu zaidi, kuonyesha namna ambavyo benki imefanya kazi.
Benki ya Maendeleo ya Kilimo, mko katika safari yenu ya kuelekea miaka 10 toka kuanzishwa kwake mwaka 2015. Kitu gani ambacho kama Benki ya Maendeleo ya Kilimo mnajivunia kwa ujumla tu kuelekea miaka 10?
Sisi kama Benki ya Maendeleo ya Kilimo tunajivunia zaidi namna ambavyo tumeweza kuchagiza kilimo katika kipindi cha miaka 10 ya utendaji kazi. Ukijaribu kuangalia tulipoanza mwaka 2015 mpaka 2025, sisi wenyewe kama benki tumeshafanya kazi kubwa sana. Utakumbuka mwaka 2015 wakati tunaanza, na hii ni benki ya serikali kwa asilimia 100, tumeweza wakati mwaka 2015 tuliwezesha miradi ya kilimo bila, na wakati ilikuwa ni zaidi kwenye mazao ya chakula kwa maana ya mpunga pamoja na mahindi. Tulikuwa tumetoa kiasi cha karibia bilioni 1 kwa mwaka wa kwanza utendaji kazi kwenye miradi 10. Lakini tangia wakati huo tena kipindi cha miaka 10 bila kuchagua aina ya zao tuliofanya, tumeshatoa zaidi ya fedha kwenye miradi 900. Na hapa ni takriban bilioni 900 na zaidi tumetoa. Hii ni mikopo tulioitoa moja kwa moja. Pamoja na hayo, tumeendelea kutoa huduma kwa sura nyingine tofauti. Mfano, tunatoa dhamana kwa wakulima wadogo wadogo kupitia benki za biashara nchini ziko zaidi ya 50. Tayari tuna ushirikiano na benki 19. Na tumeendelea kuwezesha na hizo benki zenye kwa kuzipatia mitaji ili zikopeshe zaidi kwenye sekta ya kilimo, kwa sababu tunaamini kwamba hatuwezi kufanya kazi peke yetu. Sisi tuko tu ni wachanga, kwa maana utaona tunafikisha miaka 10, lakini zimekuwepo taasisi ambazo zimekuwepo zaidi ya miaka 40. Kwa hiyo tunatambua uwepo wao na tunatafuta namna ya kufanya kazi ile mradi tu tuweze kuwafikia wakulima wadogo na wafugaji wadogo. Kwa hiyo tunajivunia sana kazi kubwa ambayo tumeifanya kwenye miradi tofauti tofauti ikiwemo na huu ambao tutaujadili leo.
Sawa, leo tunakwenda kuangalia ni kwa namna gani Benki ya Maendeleo ya Kilimo mmechagiza katika ukuaji na kuenea kwa sekta ya uzalishaji wa miwa na viwanda vya sukari hapa nyumbani Tanzania. Kwa sasa Benki ya Maendeleo ya Kilimo imesaidia viwanda vingapi vya sukari hapa Tanzania?
Asante sana. Mpaka sasa kati ya viwanda 6 ambavyo viko nchini, ukirudi nyuma kidogo mwaka 2019 18, Nchi tulikuwa tuna viwanda vitano tu. Lakini sasa hivi tunazungumza tuna viwanda sita, ikiwemo ni kiwanda ambacho tumekiwezesha sisi kama Benki ya Maendeleo ya Kilimo. Kwa hiyo tumewezesha viwanda vikubwa viwili kwa maana ya Mkulazi kilichokuwa Morogoro pamoja na kiwanda cha sukari cha Bagamoyo hapa ambako leo tupo. Kwa hiyo tunajivunia kufanya hiyo kazi kubwa, na hii tunarudi nyuma kidogo, kama ulivyokuwa umeanza kutangulia awali, tumekuwa na changamoto kubwa kama nchi ya kutokuwa na utoshelevu wa sukari nchini. Nisirudi nyuma sana, labda nianzie mwaka 2020. Uzalishaji wa sukari nchini kwa maana ya tani za sukari, sio mua, ilikuwa ni takriban tani 378,000. Lakini wakati huo mahitaji ya nchi ilikuwa ni tani karibia 462,000. Sasa haya mahitaji ni wanaotumia sukari majumbani, wananchi kama mimi na wewe, pamoja na viwanda.
Viwanda.
Sasa bahati mbaya sana sukari ni kati ya bidhaa ambayo inatumika na kila mwananchi, labda wachache ambao wana changamoto za kiafya. Kwa hiyo ni bidhaa ambayo ikikosekana inatengeneza gharama kuwa juu, kwa sababu bei ya bidhaa inakuwa iko juu. Kwa kipindi chote huko kuanzia mwaka 2020 kumekuwa kuna hii changamoto. Sisi kama Benki ya Kilimo tuliona hapa kuna fursa ya namna ya kuikwamua, kututoa kwenye hiyo shida. Kwa hiyo tulianza kuangalia maeneo ambayo tungeweza kufanya miradi ya namna ili kuongeza uzalishaji nchini. Tumekuwa tuna wastani wa uhaba wa sukari nchini kwa kipindi cha miaka 4 wa karibia tani 100,000 karibia kila mwaka. Na changamoto inayojitokeza ni kwamba pamoja na kwamba viwanda vinaongezeka, lakini changamoto kubwa ni kwamba pia idadi ya wananchi inaongezeka. Kwa hiyo mahitaji yale yanaongezeka. Kwa hiyo kinachotokea kwenye miaka yote ni kwamba kunakuwa kuna makampuni ambayo yanalazimika kuingiza sukari nchini kwa vibali maalum kutoka serikalini. Na kuna wakati serikali ilibadilisha sera ikaona kwa kuwa wazalishaji hawa, kwa maana viwanda hivi sisi sasa vinazalisha, lakini bado mahitaji ya soko ni makubwa, iliona kulikuwa kuna haja sasa ya kuwaruhusu wawe na leseni ya kuweza kuimport sukari nchini, jambo ambalo limekuwa likitokea. Kwa kama benki kwanza tunajivunia kwa kuibua viwanda viwili, kwa kuvisupport kuongeza uzalishaji wao, lakini bado tunaendelea kuitazama namna ambavyo tunaweza kuendelea kushiriki ili kupunguza uhaba wa sukari ambao unaonekana bado ni changamoto nchini.
Kati ya viwanda sita vilivyopo nchini vya sukari, kanda yako inahudumia viwanda viwili ambavyo ni kiwanda cha Bagamoyo hapa tulipo hii leo, lakini pia ni kiwanda cha Mkulazi mkoani Morogoro. Tunataka tufahamu changamoto au uhitaji wa sukari katika nchi Tanzania imetatuliwa vipi baada ya nyie kuingia sokoni katika kuhakikisha kwamba uzalishaji wa sukari basi unaweza kuratibiwa katika mfumo ambao nyie mmeuona kwamba tusapoti viwanda hivi viende kufanya uzalishaji.
Nilisema mwaka 2020 kulikuwa kuna uhaba wa karibia tani 120,000, lakini sasa hivi tumeendelea kuwa tunaongeza uwezo wa uzalishaji ndani, kwa hivyo tunapunguza uwezo wa kuimport sukari nchini. Lakini sisi tunajivunia kwa sababu hivi viwanda viwili vinalima takriban ekari 5,000. Lakini pia sisi katika financing ambayo tumefanya pamoja na ambao hatuwataji sasa hapa, lakini tumesupport pia outgrowers. Viwanda vinavyofanya kazi ukiacha Bagamoyo Sugar kwa changamoto ambazo baadaye tutazungumza, hasa vya Morogoro vingi, tumesupport wakulima wanaolima mua na wanauza kwenye viwanda viko kwenye bonde la mto Kilombero, kwa maana kiwanda cha Kilombero pamoja na Mtibwa. Sasa hawa hatuja support viwanda moja kwa moja, lakini tumesupport outgrowers kwa maana ya wakulima. Sasa katika kipindi cha miaka hii mitano tumeweza kujenga uwezo wa uzalishaji nchini kupitia viwanda pamoja na wakulima. Jumla tumesaidia kuleta uzalishaji wa tani zisizopungua 500,000, 250,000 samani, na hizi ni tani za mua. Sasa kitaalam, sekta ya sukari jinsi ilivyo, kwa kila tani moja ya mua conversion ratio yake, yani ili uje upate sukari unapata 10% mpaka 12.
Ya mua.
Kwa hiyo ukisema umezalisha tani 10,000 za mua, maana yake unatengeneza sukari tani 10,000. Sukari ambayo sasa ndio mahitaji yanaenda kwenye viwanda au kwenye households, kwenye nyumba za mtu moja moja, kwenye kaya. Kwa hivyo katika kipindi cha miaka hiyo mitano, karibia kila mwaka hawa ambao tumewasupport wameweza kuongezea uzalishaji kwa tani 200,000 karibia na 50 za mua, ambazo ukifanya conversion yake ni karibia tani 25,000, na hii ni plus or minus. Kwa hiyo utaona tumeenda kuchangia kupunguza ule uhaba wa sukari au kuleta utoshelevu wa sukari. Sasa hivi kulingana na projections ambazo tunazo, tunatazamia kwamba kufika msimu wa 2026 taifa linaweza likawa linazalisha karibia tani za sukari 700,000 za mua, karibia 700,000 ambazo zitaenda kupelekea uongezekaji wa sukari kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo tunafikiri huku tulikoanza na tunakoelekea tutafika mahala ambako tutakuwa tunajitosheleza kwa sukari, na hivyo Hakutakuwa kuna sababu ya kuimport sukari nchini. Tafsiri yake nyingine ni kwamba serikali haitakuwa inatumia fedha nyingi kununua sukari kuingiza nchini. Na labda niseme pamoja na kwamba kwa miaka mingi tumekuwa tukiingiza sukari nchini, moja ya changamoto kubwa ni kwamba uzalishaji wa sukari nchini hasa kwenye hivi viwanda, tunasema cost of production, gharama ya uzalishaji ni kubwa ukilinganisha na sukari inayoingia kutoka nchi kama Brazil. Kwa hiyo unapozidi kuingiza sukari nchini, maana yake unaumiza viwanda vya ndani kwa sababu wanashindwa kucompete. Hawa ili wawe wanatengeneza faida, lazima uuze kwa bei fulani ili kugharamia zile gharama zao walizoingia hapo mwanzoni. Lakini lingine ni kwamba unapoingiza sukari ya ndani ambayo unauza kwa bei ambayo ni nafuu, maana yake hivi viwanda unavikatisha tamaa kufanya uzalishaji, maana yake unapoteza ajira. Kwa hiyo tunapoiangalia tunaona ni sekta nyeti ambayo tunaendelea kuona namna ambavyo tunaweza tukawasupport, na bahati nzuri ni kwamba hivi viwanda vyote vina teknolojia wanayoitumia, kuna opportunity ya kufanya scalability. Kwa hiyo vinaweza vikawa vina capacity fulani sasa hivi, lakini vina nafasi ya kuongeza capacity kulingana na mahitaji.
Sasa tutakuja kuangalia kwa undani zaidi kuhusiana na changamoto inayokumba sekta ya uzalishaji wa sukari, lakini tutambue sasa ama tuelewe kutokana na kipindi mnakuja au mnaanza kusapoti viwanda hivi viwili hususan hapa tulipo Bagamoyo Sugar, hali ilikuwa vipi ya uzalishaji wa sukari katika kiwanda hiki na mpaka sasa ni muda gani ambao mmeanza kufanya kazi na kiwanda hiki na matokeo yapi ambayo kama benki mmeyashuhudia hususan katika uzalishaji wa sukari?
Asante, nashukuru. Sisi labda niiweke hii sawa. Wakati tunakuja hapa sisi tumeanza kufanya mazungumzo na wawekezaji wa Bagamoyo kati ya mwaka 2017 mpaka 18 ndio tulianza majadiliano ya awali, lakini hapa hakukuwa na kiwanda. Kama utakumbuka vizuri, ukirudi nyuma kwenye rejea na taarifa tofauti tofauti serikalini, utakumbuka kwamba Mheshimiwa Rais wa awamu ya tano John Pombe Magufuli alimuelekeza mwekezaji ambaye ni Mzee Bakhresa, mfanyabiashara maarufu na mwekezaji, alimpa ile eneo ili aje atengeneze kiwanda hapa. Ni kwa sababu aliona kulikuwa kuna uhaba mkubwa wa sukari nchini. Kwa hiyo sisi kama benki tuliangalia ile kama opportunity kwamba kulikuwa kuna mtu ambaye alishapewa eneo na alichokuwa anahitaji ni mtaji kwa ajili ya kufanya mradi. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba hakukuwa na kiwanda kabisa. Sisi pamoja na benki nyingine ambayo tulishirikiana tuliubua mradi kwa maana ya kufanya. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba kumekuwa kuna matokeo chanya makubwa sana kwa sababu hakukuwa kabisa na kiwanda, sisi tukaibua kiwanda. Na kimsingi sasa hivi uwezo wa uzalishaji wa hiki kiwanda ni karibia tani 30,000 kwa msimu, na kuna nafasi ya kuendelea kuongeza. Utaona tumekaa hapa shambani, utaona shughuli nyingine za kilimo zinaendelea. Kwa hiyo tunajivunia sana kwa sababu ile eneo ilikuwa ni pori na kupitia uwezeshaji wa Benki ya Kilimo tumeweza kuwa na kiwanda leo.
Sawa. Benki ya Maendeleo ya Kilimo inavyofanya kazi, ni vitu gani ambavyo mnaviangalia hasa katika kuhakikisha kwamba mnaongeza mnyororo wa thamani hasa katika sehemu hii ya uzalishaji wa sukari?
Sisi kama Benki ya Maendeleo ya Kilimo tunatoa huduma tofauti tofauti, lakini hasa tunapofanya uwezeshaji kwenye mradi wowote, kuna mambo ya msingi tunaangalia. Mfumo tunaotumia tunaangalia mnyororo wa thamani mzima. Tunaangalia kuanzia mzalishaji, mahitaji yake yakoje, ili tumpe huduma inayofanana na mahitaji yake. Lakini tunaangalia pia kama kuna wasambazaji hapo katikati, wa pembejeo, tunaangalia namna ya kuwahudumia, kwa sababu tunatambua kwenye kilimo huwezi kumchagua mtu mmoja ukafanya naye peke yake. Huyu chochote anachokitengeneza kuna mtu hapa katikati atafanya naye kazi. Ndio msingi wa mnyororo wa thamani. Kwa hiyo tutaangalia msambazaji, tutaangalia anayefanya value addition processor au mchakataji, tutaangalia anayekuja kununua, lakini tutaangalia wadau wengine, kwa maana taasisi labda zinazotoa elimu, wanaofanya tafiti, kwa sababu hawa wote wanaongeza thamani kwenye aina fulani ya zao. Kwa utaratibu wetu tunapofanya kazi, tunaangalia anayekuja mbele yetu ni nani. Kama ni mzalishaji, mahitaji yake ni yapi, tunawezaje kumsaidia? Kama ni kiwanda au anakusudia kuwa na kiwanda, mahitaji yake ni yapi, namna gani tunamsaidia? Kwa hiyo namna tunapotoa huduma tunatoa kulingana na mahitaji ya yule ambaye tunasema ni key value chain actor. Tunamwangalia mahitaji yake ni yapi na tunatengeneza huduma zitakazofanana na mahitaji aliyokuwa nayo.
Sawa. Kiwanda hiki kimeanza kuzalisha sukari na nyinyi mkiwa ni moja kati ya sehemu ambayo mmechangia kuibuka kwa kiwanda hiki. Mpaka sasa ni matokeo gani ambayo mmeyashuhudia, si katika kiwanda chenyewe bali kwa wakazi ambao waliopo karibu na kiwanda hiki, na kiukweli mnaweza mkasema kwa dhati kwamba haya ni moja kati ya matokeo ambayo kama Benki ya Maendeleo ya Kilimo tunajivunia, si kumsapoti tu mkulima, lakini pia hata wale wanaomzunguka yule mkulima?
Kabisa kabisa. La kwanza nilisema kwa ujumla wake ni ile la kitaifa ambayo tumelisema imeenda kupunguza ule uhaba wa sukari nchini. Hilo linafahamika, na kwa namna hiyo Serikali na yenyewe imejipatia kipato, kwa sababu kiwanda kama hiki kinapouza sukari yake maana yake kinalipa kodi. Lakini zaidi ambalo linawagusa wananchi wakazi wa Bagamoyo ni ajira. Hilo ni la moja kwa moja. Hiki kiwanda tayari kimeajiri ajira ambazo ni rasmi ni karibia 110. Hizi ni impact ya moja kwa moja baada ya sisi kuwa tumefanya uwezeshaji kwenye hiki kiwanda. Lakini lingine ambalo halionekani na matokeo yake atachukua labda miaka 5 mpaka 10, ni kati ya hao walioajiriwa 110 tuna wataalamu pale ndani karibia 50. Hao ni wataalamu wajuzi kutoka nje ya nchi ambao wanakuja na ujuzi wao hapa. Tunachokitazamia ni kwamba kutakuwa kuna namna ambavyo wakazi waliokuwa wanafanya kazi hapo wataipata ile teknoloji polepole na ile taaluma. Baada ya muda, matazamio ni kwamba hiki kiwanda labda kitakuwa kina Watanzania ambao wanafanya kazi wakiwa na ujuzi kama vile watu ambao wamekaa nje ya nchi. Kwa hiyo haya kwetu sisi ni matokeo chanya ambayo tunayaona moja kwa moja. Lakini lingine ambalo tunatamani sana kulifanya ni kuona sasa namna ambavyo wale ambao ni wakulima wadogo wadogo wanawezaje kunufaika na huu mradi. Sasa hivi kinachotokea ni kwamba wanaweza wakaja hapa wakapata elimu, wakapata mbegu tofauti tofauti ambazo zinafaa, kwa sababu kati ya changamoto ambazo zipo, kiwanda hiki kinafanya kazi kwenye ukanda ambao unabidi utumie teknolojia kubwa na mtaji mkubwa kuhakikisha unapata matokeo shambani. Kwa hiyo katika mambo ambayo tunatamani sana kuyafanya ni kuona namna ambavyo tutatengeneza outgrowers system nzuri ambayo itakuwa na wakulima wadogo ambao wanalima mua hapa, wanauza kwenye kiwanda, wanajipatia kipato, kiacha wale ambao wameajiriwa moja kwa moja. Kwa hiyo kwetu hayo ni matokeo chanya baada ya kufanya mradi.
Sawa, tunakumbuka kwamba kati ya miaka 2020 hadi kufika mwaka 2023 taifa lilikumbwa na moja kati ya changamoto kubwa ambayo uzalishaji wa sukari uliporomoka kwa kiasi kikubwa, lakini viwanda kuanzishwa kwake kulichangia kwa kiasi kikubwa kuongeza au kupunguza ule mzigo wa taifa wa uhitaji na mahitaji ya sukari kwa wananchi wa Tanzania. Tuangalie sasa ninyi kama viwanda au kama benki, wakati mnaangalia kwamba taifa linakumbana na changamoto hii na sisi tunataka tutatue hili, vikwazo ama ugumu gani ambao mlikumbana nao na ilikuwa ni rahisi au ngumu kiasi gani kuweza kukuwa na maono ya moja kwa moja ambayo yanakwenda kutatua kadhia hii?
Bahati nzuri kwamba ni sisi ni benki ya serikali kwa 100%. Tunafanya kazi chini ya Wizara ya Kilimo, lakini tunashirikiana na chini ya Wizara ya Fedha, tukiwa tuna usimamizi wa namna fulani Wizara ya Kilimo pamoja na Mifugo. Kwa hiyo tunafanya kazi kwa karibu sana na serikali, na kati ya mambo ambayo tunafanya kama benki ni pamoja na kutoa ushauri, tunaandaa policy briefs. Kwa hiyo kokote kwenye sekta ya kilimo ambako tunaona kuna changamoto, tuna wajibu wa kushauri, na tulikuwa tunafanya hivyo kwa kipindi chote hiko. Ni kweli tumekuwa tuna kadhia ya kuporomoka kwa uzalishaji wa sukari nchini, wakati mahitaji yake tunasema yako juu, kwa sababu sukari tunasema ni bidhaa ambayo kila mtu anaitumia. Mama ntilie atatumia kutengeneza labda chapati, sijui vitumbua, maandazi, viwanda vitatumia kutengeneza juisi, pipi, nyumbani utatumia kwa ajili ya kunywa chai, uji. Kwa hiyo ni bidhaa ambayo ikikosekana taharuki yake ni kubwa. Kwa hiyo serikali inaangalia kwa jicho la tofauti kidogo, na sisi tunasaidia kushauri pale tunakoweza. Kwa hiyo katika hiko kipindi, kati ya mambo tuliyofanya ni pamoja na kuongezea uwezo wa wakulima wadogo wadogo, kwa maana kuwapa mitaji ili wazalishe wapeleke kiwandani, lakini kuangalia mahitaji pia ya viwanda na namna ambavyo tunaweza kuwasaidia. Ndio sababu utaona tuna kiwanda kama hiki, kuna kiwanda kama Mkulazi ambacho kilishaanza na tumekisupport, na tuko kwenye mazungumzo ya kuona namna ambavyo tunaweza tukaendelea kuwasaidia. Kwa hiyo hayo ndio ambayo kama benki tumekuwa tukijaribu kuyafanya, pamoja na changamoto ambazo tunazoziona ambazo tunajaribu kushauri serikali. Tunafikiri bado tuko kwenye njia nzuri ya kwenda kuondoa hiyo shida na kuleta utoshelevu wa sukari nchini.
Sawa, kwa sasa hivi kiwanda kipo katika hali gani na siku za mbeleni kama benki mnatarajia kuona kwamba kiwanda kitakuwa kimehama kutoka katika hali hii na kwenda katika hali nyingine kwa kiasi gani?
Kiwanda sasa hivi kinavyofanya kazi, kinafanya kazi vizuri, kinatengeneza, utaona tuko hapa shambani, unaona kwa shughuli za uvunaji zinaendelea. Kwa hiyo wanaenda vizuri sana. Kuna changamoto ambazo nakutana nazo ambazo tunazitambua. Ya kwanza nilisema kwamba ukanda huu wa pwani kwa jinsi ambavyo ulivyo, udongo wake una chumvi chumvi nyingi, lakini pia udongo unabidi utreat. Kuna technology wanaitumia wanaita fertigation. Yaani unafanya umwagiliaji, lakini yale maji yanaenda shambani yanakuwa na mbolea ili kuongeza uzalishaji kwenye ekari. Kwa hiyo mwekezaji amekuwa ni mtu ambaye amefanya uwekezaji mkubwa sana pamoja na support ambayo tunampa. Sasa hayo ni changamoto yake kubwa ni kwamba mkulima mdogo inaweza kuwa ni gharama kubwa sana kwake kufanya uzalishaji wa mua eneo hili, tofauti na mikoa kama Morogoro na Kagera ambako labda unaweza usitumie mbolea nyingi sana kupata matokeo. Kwa sisi tunamuona kama kiwanda anaenda vizuri, lakini tunamtazama kwa sababu bado kuna eneo kubwa sana ambalo bado halijasafishwa. Kwa Kwa hiyo kuna potential kulima eneo kubwa zaidi, lakini katika mahitaji yanayohitajika hapa ni pamoja na kuwa na maji ya kutosha. Kwa hao ni maeneo ambayo tunaangalia na kuona namna ambayo tunaweza kuwasaidia kama kiwanda ili waongeze uzalishaji. Kwa hiyo nitasema kutoka tulikokuwa ambako hakukuwa na kiwanda na hapa waliko, tunafikiri wanafanya vizuri sana, na tunaona kabisa kuna nafasi ya kuongeza uzalishaji ili tupate matokeo chanya za huo.
Sawa. Maono yenu ni nini hasa kama Benki ya Maendeleo ya Kilimo, na wewe ukiwa kama meneja wa kanda ya Mashariki, kuna mpango mkakati ambao mpo nao katika uzalishaji wa sukari hasa katika kanda ambayo inaaminika inazalisha sukari kwa wingi ya Mashariki?
Maono yetu kama taasisi bado ni makubwa sana. Utakumbuka sisi kama taasisi tulianzishwa kwa malengo makubwa mawili: kuleta utoshelevu wa chakula nchini, lakini pia kufanya mageuzi ya kilimo kutoka kilimo cha kujikimu kwenda cha kisasa. Na tunadhani kwa huduma tunazozitoa hayo tunaafikia. Kwa hiyo maono yetu ni kuhakikisha kwanza kunakuwa kuna utoshelevu wa chakula nchini, lakini pia kwa sababu tunazungumzia sekta ya sukari, tunatamani hivi viwanda vifanye kazi kwenye installed capacity zao, kitu ambacho labda hakisemwi kwa tafsiri ya haraka haraka, viwanda vingi sana bado havijaweza kufanya uzalishaji kwenye ile capacity ambayo walikuwa na makusudio nayo.
Studio nayo.
Yes, kwa hiyo sasa kwa nini hawafikii hapo? Ni kwa sababu bado labda uzalishaji kwenye mashamba haujafikia viwango vya kupeleka materials za kutosha kwenye kiwanda. Kwa hiyo tunatamani kuendelea kuwa support, kuwaongezea uwezo wafikie hapo. Kwa hiyo sisi bado ofisi zetu ziko wazi, tuko kwa ajili ya kuwasikiliza au kuona namna tuna, lakini tunatamani pia wakulima wadogo wadogo ambao kimsingi benki ilianzishwa kwa ajili yao wanufaike kupitia hivi viwanda, na namna pekee ya kunufaika ni kuhakikisha kwamba wanapata nafasi ya kulima na kuuza mua wao kwenye kiwanda na wenyewe wajipatie vipato. Kwa hiyo tunaendelea kubuni namna tofauti tofauti za kuhakikisha kwamba tunawafikia hawa ambao wana mahitaji ili kuinua zaidi sekta ya sukari. Na matarajio binafsi labda niseme ni kuhakikisha kwamba tukifika mwaka 2027 ikiwezekana kabisa kama nchi tusiwe tunaingiza sukari nchini.
Sahihi. Tugusie kidogo tu japo si kwa wingi, kwa ukubwa huo, kiwanda kilichopo Morogoro ambacho pia nyinyi mmesaidia katika kuwepo kwake ama katika kuanza kwake. Utendaji kazi wake umefikia wapi, na ninyi kama benki mnaona mwenendo ule unaweza kuwapa matokeo makubwa kama ambayo mmeyapata hapa Bagamoyo Sugar?
Kabisa kabisa, kiwanda cha Mkulazi Morogoro ni kiwanda ambacho tunafikiri ni kwanza ni kiwanda cha kipekee kwa faida ambao wanatusikiliza hapa. Tofauti na viwanda vingine vitano, Mkulazi ndio kiwanda pekee ambacho kinatengeneza industrial sugar, sukari ya kiwandani. Viwanda vingine vinatengeneza brown sugar. Viwanda vingine vyote tunavyovijua. Kwa hiyo wale tunawaangalia kwa sura tofauti, lakini mkakati tuliona tuwatafute namna kuwasaidia ili kuendelea kusupport viwanda vyetu tulivyokuwa navyo. Kwa sababu viwanda vingi ambavyo viko nchini hapa ni viwanda ambavyo bidhaa yake ile malighafi unayohitaji inatoka kwenye kilimo. Kwa hiyo tulikuwa tunaangalia kwa jicho la tofauti. Kwa hiyo wale tofauti na viwanda vingine, wao wanatengeneza sukari tunayoitumia kwenye majumba yetu, lakini na sukari ya kiwandani. Kwa mwenendo wanaoenda nao, tunaona wanaenda vizuri sana. Na sisi tuliwasupport upande wa kuongeza uzalishaji. Kwa sababu tunasema installed capacity iko pale, mashine ziko pale, kinachohitajika ni malighafi ya kutosha ili kiwanda kifanye kazi. Kwa hiyo tuko nao na tutaendelea kuwa support maeneo yote ambayo tunafikiri wanahitaji support yetu, tutawasaidia. Lakini tunaona mwenendo wao kimsingi ni mzuri na tunaona kuna nafasi ya kufanya kazi kubwa zaidi.
Wanakuambia kwamba KilimoKinaBenkika na wao wako tayari kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kilimo kinakuwa ni sehemu ya maisha wa Tanzania. Vijana mnahitajika huku sana kwenye kilimo, na Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania imekuwa mstari wa mbele katika kuangalia ninyi. Tuambie tu kwa uchache sasa, ama ukiwa unaongea kwa faida ya watazamaji wetu hususan vijana ambao wapo Benki ya Maendeleo ya Kilimo, mnafanyaje kazi na vijana hasa katika kanda yenu hii ya Afrika Mashariki na ya Mashariki mwa Tanzania, lakini pia vitu gani ambavyo unaweza ukazungumza na vijana hususan katika sekta hii ya kilimo kwa ujumla wake, sio sukari peke yake?
Nashukuru sana. Mimi nipende kusema tu kwamba kwa vijana ambao wanatusikiliza muda huu, waitumie Benki ya Maendeleo ya Kilimo kwa ajili ya kujipatia kama wana miradi ambayo ni mizuri, ni sehemu sahihi ya kuhakikisha kwamba miradi yao ina materialize. Kama ilikuwa ni ndoto, kwa sababu tunazungumza hapa hiki kiwanda ilikuwa ni kichaka, leo hii kuna kiwanda. Ndio benki pekee ambayo iko kwa ajili ya kuibua miradi ambayo inaweza kuleta matokeo chanya. Na kama kuna sehemu ambayo unaweza kujipatia kipato kizuri zaidi ni kwenye sekta ya kilimo. Na iko miradi tofauti tofauti, wafike kwenye ofisi zetu, tunapatikana Dar es Salaam Kinondoni, waje tukae nao tuwashauri. Sisi kama Benki ya Maendeleo ya Kilimo tuna special interest kwenye miradi ya vijana na kina mama, na hata namna tunapotazama pamoja na masharti ambayo yanakuwepo, lakini wao tunatazama kwa sura tofauti, kwa sababu tunaamini hawa ukiweza kuwatengenezea miradi mizuri na kuwasupport, matokeo yake ni makubwa zaidi.
Kwa hiyo kwa ujumla wake tuseme tu kwamba tunatoa huduma ambazo tunafikiri kwamba zinaweza zikawasaidia zaidi wao kuliko makundi mengine yoyote, na tunaamini nguvu kazi ya nchi ni vijana. Kwa hiyo waitumie Benki ya Maendeleo ya Kilimo, whether ni ofisi ya kanda mashariki ama kanda nyingine, kokote huko waliko, wafike kwenye ofisi zetu, waelewe huduma tunazozitoa na tunaamini kabisa tunaweza kuwasaidia. Kuna fursa chungu mzima kwenye kilimo, kwenye ufugaji na uvuvi. Ni wao tu kama na wazo wafike ofisini tushauriane, kwa sababu tofauti na benki nyingine, si ni benki ya kisera. Kwa katika mambo tunaofanya mwanzoni ni pamoja na kutoa ushauri. Ukienda taasisi nyingine za fedha, wanatazamia kwamba wewe una picha unachotaka kufanya na wanatazamia ukute mradi upo. Sisi unakuja na wazo, tunakusaidia kulitengeneza kutoka kuwa wazo na kuwa mradi.
Sawa, tumalize tu, mnaenda kutimiza miaka 10 ya uwepo wenu katika huduma za kifedha hususan katika sekta ya kilimo. Bila shaka Watanzania wanaweza wakakiri wao wenyewe hususan waliopo katika sekta ya kilimo na ambao wameshawahi kukutana njiani na kupigana vikumbo na Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania TADB. Ukiwa unatazama kamera, ujumbe wako kuelekea sikukuu za nane nane na ninyi mkiwa mnatimiza miaka 10 ni upi, na Watanzania utaweza kueleza nini kuhusiana na Benki ya Maendeleo ya Kilimo?
Mimi niseme tu kwa ujumla kwamba Benki ya Maendeleo ya Kilimo ni benki ya serikali, ni benki ya wananchi, ni benki yenu nyinyi wenyewe mnaonisikiliza, mnaoniona hapa sasa hivi. Na kimsingi msisite kufika kwenye ofisi zetu kuelewa namna tunapotoa huduma. Ni benki yenu nyie, imeanzishwa kwa sababu yenu na tuko kwa ajili ya kuwahudumia. Tunapoenda kuadhimisha miaka 10 tangia kuanza kazi, tunajivunia kufanya kazi kubwa sana miradi ya kilimo na ufugaji, na tunatamani kufanya kazi kubwa zaidi. Serikali imeipatia Benki ya Maendeleo ya Kilimo mtaji wa kutosha na tuko kwa ajili ya kuwasaidia nyie. Karibuni sana kwenye ofisi zetu.
Nilikuwa nikizungumza na kujadili kwa kina na mmoja kati ya viongozi wa kanda ya Mashariki. Huyu inamaanisha ni meneja wa kanda ya Mashariki Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania TADB, Bwana Michael Stone, na pamoja tumejadili na kudadisi kwa kina kuhusiana na uzalishaji wa sukari ama uzalishaji wa viwanda vya sukari hapa nchini Tanzania, ni kwa namna gani benki yao imeweza kuchangia kwa pamoja katika kukuza uzalishaji wa sukari hapa nyumbani Tanzania. Mchongo TV siku zote tunakwambia kilimo ni mchongo, na nikusihi kwamba endelea kusalia nasi kutazama vipindi vyetu. Hii ilikuwa ni Podcast Shambani. Mimi naitwa Nyamguma Mahmud. Endelea kuangalia Mchongo TV.